Sahii I'm totally confused.
Wanawake katika eneo la Mwingi kwenye kaunti ya Kitui wamefanya maandamano kulalamikia ongezeko la biashara ya punda ambao wanadaiwa kuibwa na kupelekwa maeneo yasiyojulikana, ambapo inaaminika kwamba huchinjwa na kisha nyama yao kuuzwa. Wanawake hao walikusanyika katika eneo la Ngutani na kuandamana kutoka mto Kithyoko hadi Kakululo kuwasilisha malalamishi yao.
Sisi ni watetezi wa punda ama wamama wale tunafanya kazi na punda. Tulikuwa kwa barabara siku hii ya leo tukikataa biashara ya punda pahali popote. Hatutaki biashara ya punda iendelee juu hakuna pahali kunafaa kununuliwa punda apitishwe na loli. Hiyo yote kama wamama na kama watu wa Kitui tumekataa na punda za Kitui.
Sasa sisi tunaomba serikali juu mapunda kwetu ni kitu muhimu. Sisi tunatumianga punda kwenda kwa mto na maji hapa kwetu iko mbali sana. Tunaenda kwa kilomita kama 10 na mama hawezi beba maji na mtungi kwa mgongo. Maji ni mama anabeba mtungi moja na punda inabeba mitungi nne. Kwa hivyo punda inafanya mara nne kwa mtu mmoja.
Sisi tumekataa uchinjaji wa punda kama wana Mwingi kwa jumla Kitui nzima. Sasa tulikuwa tunawauliza Bwana CNN, tunamuuliza hata Gavana Malombe, our President Ruto, wakomeshe hii biashara ya punda.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kitui, hasa katika eneo la Mwingi, ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN Ijumaa hii. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN News.